Wa miguu Njombe mji, na nimeshawaambia hilo neno mji waliondoe kwa sababu wala halina maana. Kule Njombe tunayo timu yetu ya mkoa ya mpira wa miguu na iko na ya wasichana. Zile timu zina mchango mkubwa sana katika kuutangaza mkoa wetu, lakini zile timu sasa hivi ni yatima. Wanafunzi wote watakao kuwa wamechaguliwa kuingia kidato cha kwanza tuhakikishe wanaingia madarasani. Kama kuna ambao wamekwisha ondoka, sio wamekwenda kuvua wapi huko, watafutwe wote warejee madarasani. Kama kuna wasichana wamechukuliwa kwenda kufanya kazi za usaidizi ndani ya nyumba, wote warejeshwe. Ni lazima tuhakikishe kuwa wote waliopata fursa hiyo wameipata na wanaitumia kikamilifu. Tutakuwa hatujawatendea haki endapo tutaendelea kudili na hiyo asilimia 92 au 90 na ngapi, halafu ile asilimia nyingine tukaona kuwa si wajibu wetu. Itakuwa si sawa, na tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa wote wanarudi madarasani. Katibu tawala wa wilaya amelizungumza vizuri hili la maandalizi ya kupokea vijana wetu wa kidato cha kwanza. Kwa takwimu tulizonazo inaonyesha kama vile Ludewa tuko salama kidogo. Nimeambiwa kuna uhitaji wa vyumba vya madarasa 77 vikiwa na viti na meza, lakini sisi tuna vyumba 78. Ina maana tuna chumba kimoja cha ziada. Lakini nimeelezwa na mkurugenzi leo asubuhi wakati nikimhoji, ameniambia tunayo changamoto ya viti na meza takriban 1160 na kidogo hivi. Sasa eneo hilo tulifanyie kazi. Ni vema shule zitakapofunguliwa watoto wote waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza waanze masomo. Nilikuwa nawaeleza ofisini pale mwezi wa 8, kati ya majarada niliyoyasoma ya kwanza nilikuwa nazungumza maandalizi ya vyumba vya madarasa kwa mwaka unaokuja, kwa maana 2021. Afisa elimu anazungumza kati ya watoto waliotakiwa kuanza kidato cha kwanza mwaka huu ni asilimia 93 walioanza kidato cha kwanza. Mimi nikahoji hii asilimia 93 sawa, hawa asilimia 7 wako wapi? Hebu waulize huko kwenye halmashauri zetu watueleze. Mpaka leo sijapata majawabu. Kwa hiyo na mimi mwaka huu nimetoa maelekezo, ndio haya naona dasi alikuwa anajiwahi mapema. Katika watoto watakaoingia kidato cha kwanza, mimi sitajali ile asilimia 90, 92 walioanza masomo. Nitakao dili nao ni asilimia ile ambayo itaonekana hawajaingia darasani. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, mtusaidie kule tunakorudi kwenye maeneo yetu. Wanafunzi wote watakao kuwa wamechaguliwa kuingia kidato cha kwanza tuhakikishe wanaingia madarasani. Kama kuna ambao wamekwisha ondoka, sio wamekwenda kuvua wapi huko, watafutwe wote warejee madarasani. Kama kuna wasichana wamechukuliwa kwenda kufanya kazi za usaidizi ndani ya nyumba, wote warejeshwe. Ni lazima tuhakikishe kuwa wote waliopata fursa hiyo wameipata na wanaitumia kikamilifu. Tutakuwa hatujawatendea haki endapo tutaendelea kudili na hiyo asilimia 92 au 90 na ngapi, halafu ile asilimia nyingine tukaona kuwa si wajibu wetu. Itakuwa si sawa, na tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa wote wanarudi madarasani. La mwisho, hili linanisononesha kidogo, lakini lazima niliseme ili tukija kuanguka tuanguke pamoja. Kule Njombe tunayo timu yetu ya mkoa ya mpira wa miguu na iko na ya wasichana. Zile timu zina mchango mkubwa sana katika kuutangaza mkoa wetu, lakini zile timu sasa hivi ni yatima. Nimefika mahala mimi nakimbizana na waheshimiwa wabunge. Jana nilikuwa naangalia wamechangia fedha, Lakini waheshimiwa wajumbe wa bunge, tutawachangisha mpaka lini? Hii timu ni ya kwetu. Na nishaongea na wakurugenzi, lakini wakaniambia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hili usipolisema kwa waheshimiwa madiwani, wakimaliza kuwapa tu watatumaliza. Nikasema basi ngoja tukienda tulizungumze. Kama sote tunaona hili ni la muhimu, basi tunapoandaa bajeti zetu kama halmashauri tuone kuwa tunawajibika kuitunza timu hii au timu hizi, kwa maana ya ile timu ya wadada. Nina message hapa nimetumiwa jana, wanasema wamekwama Mwanza. Tena sio jana, juzi. Mpaka leo sijawajibu. Mnadhani ni sawa sawa? Wale wasichana wamekwama Mwanza. Ninayo message hapa. Wanasema, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumekwama. Tumekosa nauli ya kurejea Njombe. Mimi mkuu wa mkoa nakaa kimya. Mheshimiwa, nawauliza, mnaona ni sawa sawa? Sasa tunafanyaje? Wale mabinti mpaka sasa wako Mwanza, wamekwama huko. Lakini hivyo hivyo kwa timu yetu ya mpira wa miguu Njombe Mji. Na nimeshawaambia hilo neno mji waliondoe kwa sababu wala halina maana. Ile timu ni ya kwetu kama mkoa. Mimi niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti, kikupendeza, mtakapokuwa mnaangalia bajeti zenu, hebu tuone jinsi gani tunatoa mchango katika sekta hii ya michezo. Ninaamini ni jukumu letu kama vile tunavyoangalia sekta nyingine, tuone kama halmashauri tunafanya nini kuwasaidia hawa vijana, kwa sababu wana mchango mkubwa kwa maendeleo ya mkoa wetu.